Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imewakamata watu wanane, kati yao wafanyakazi wa mamlaka ya bandari ya Kenya KPA na wanakandarasi kutokana na madai ya ukiukaji wa sheria ya zabuni ya milioni shilingi milioni 62. Washukiwa hao ambao walifikishwa katika mahakama ya Mombasa mapema leo walishtakiwa na mashtaka 10 kama anavyotueleza mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Fatma Buku.
Saa 3 asubuhi washukiwa wanane walifikishwa katika mahakama ya Mombasa kujibu mashtaka dhidi yao. Walikamatwa kwa madai ya kushirikiana katika kutoa zabuni ya milioni 62 kwa njia ya ulaghai. Zabuni hiyo ilitolewa kwa kampuni iliyotambuliwa kama Chemiso East Africa mnamo mwaka 2016. Miongoni mwa waliokamatwa ni Robert Rose Cherotich, Id Arube, Azenath Kwamboka, David Agwinyi, Nora Mugambi, Athanase Wambari. Wamefunguliwa mashtaka 10 yakiwemo utakatishaji wa fedha, mgongano wa maslahi, kuchukua mali ya umma kwa njia ya ulaghai, ulaghai wa kutengeneza stakabadhi bandia, kupata mkataba wa taasisi ya umma kwa njia ya udanganyifu.
Robert Bosuben appears in 8 of the 10 counts. The third accused person, Eid Arube Nanyang, in 4 of the counts. Or the second, fourth, fifth, sixth, seventh, and eighth accused persons are facing 1 count each.
Aidha, walikanusha mashtaka yote mbele ya hakimu wa Mombasa Ithuku Alex na kuomba kuachiliwa kwa dhamana.
The first, second, fourth, and fourth accused persons, the terms are, they will be released on bond at Kenya shillings 2 million. That is a bond of 2 million shillings with one surety of similar amount each. In the alternative, each of the accused persons will pay cash bail in the sum of Kenya shillings 500,000. Third accused person, that is Eid, is also admitted to a bond of Kenya shillings 2 million, one surety of similar amount. In the alternative, she will pay cash bail, Kenya shillings 500,000. Fifth, sixth, seventh, and eighth accused persons, each of them admitted to a bond, 1 million shillings, with one surety of similar amount. In the alternative, will pay cash bail, Kenya shillings 100,000. Those are the orders.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.